Alikiba amegoma kabisa kuzeeka, yani hataki kitu kama hicho. Kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea HBTV Mwana has_billion, tukaisikiliza hii story, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe. Halafu twende nikakupe hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zamani Mwana has_billion, watu walisema Alikiba amekuja kuuliwa na Konde Boy. Konde Boy anaenda kuchukua ufalme rasmi wa Alikiba. Na ilifikia hatua pia watu wakasema Alikiba hatosikika kwa numbers kwenye mitandao ya kijamii. Yani Alikiba kushnei. Yalikuwa ni maneno ya watu. Sasa mimi nimepita kwenye digital za Alikiba nikakutana na mshangazo wa vitu vingi. Hata ngoma aliyoitoa wiki kadhaa zilizopita nayo ina numbers za kutisha. Kuna wale ambao na wao pia wanafahamu, yani ni watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii na wao pia wanafahamu. Unaifahamu Mahaba? Ni moja ya ngoma ambazo zimetoka mwanzoni mwa mwaka 2023, lakini bala lake bado lilikuwa sio la nchi hii. Kugonga viewers milioni 1 kwa muda mfupi lilikuwa ni jambo la kawaida, na Alikiba kwenye digital platform amezidi pia kushangaza watu wengi. Mwanzoni Alikiba alikuwa ni msanii mwenye idadi ndogo ya wafuasi kwenye mitandao ya kijamii kuanzia YouTube, ambapo yeye alikuwa chini ya wafuasi milioni 1, wakati wasanii wengine wakiwa wako mbali. Yaani hata Zuchu alikuwa ni mnoma kuliko Alikiba, lakini sasa hivi namba ni kubwa. Alikiba pia alikuwa sio mtoaji wa nyimbo nyingi, yaani ilikuwa ni moja tu kwa mwaka amesinzia, lakini sasa hivi moto wake tunauona, amenyenyuka, ushindani umemfanya atoe pia nyimbo. Kwa hiyo Alikiba anarejea pia kwenye level za kufanya kazi tofauti na ilivyokuwa imezoeleka. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuinform ya kwamba ubadilikaji wa wasanii wengine pia umembadilisha Alikiba. Yaani amekataa kuzeeka, amekataa kuwa chini, amekataa kupitwa na mambo, ameamua kupambana in one way or another. Na of course Alikiba pia anapendeka na anapendwa pia. Yaani mashabiki wa Alikiba miaka buku wanampenda, haijalishi unamsema vipi. By the way, usahau kusubscribe, kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe. Kisha nitaendelea kuwajuza update na story ambazo nitakuwa nimezipokea kwa ajili yenu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.